Siku ya pili watu wakamuuliza Imam Abi Hanifa, wanafahamu kitabu cha Mungu na hadithi za Mtume, lakini kwa fikra zao. Ahadun min almushrikina istajarak faajirhu. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa nuthni alayhi alkhayra kullahu wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa la mu'ina lahu la wazira lahu wa la nidda lahu la shabiha lahu al-awwalu bila bidaya wal akhiru bila nihaya la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa nabiyyuhu wa khaliluhu wa mustafah. Innahu ballagha ar-risalah wa adda al-amanah wa nasaha al-ummah wa maha adh-dhulmah wa kashafa al-ghummah wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fajaza Allahu sayyidana Muhammadan khayra ma jaza bihi nabiyyan an ummatihi wa rasulan an qaumihi. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi ash-sharaf al-azim. Amma ba'd, kama tulivyoahidi kwamba darsa zetu zitakuwa ni siku mbili katika wiki, siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili, na tumewaahidi kwamba leo insha Allah darsa yetu itagusia moja katika mambo muhimu ambayo Waislamu wanapaswa kuyajua miongoni mwa historia zao. Watu wengi wanawasikia maimamu wetu wane, Abu Hanifa Nu'man, Malik ibn Anas, Muhammad ibn Idris al-Shafi'i na Ahmad ibn Hanbal radiyallahu anhum, lakini hawafahamu historia zao hawa watu. Na kuna baadhi ya watu washawahi kuniuliza, walikuwa sahaba hawa, walikuwa wanaishi kwa pamoja na Mtume, ilikuwaje? Kwa sababu wanatajwa tajwa sana kiasi mtu aulize walikuwa masahaba. Kwa ukisikia nasikia madhahib yakitajwa kwa majina yao, hawa ni Shafiia, Hanbalia, Hanafia, Malikia, ni akina nani hawa hasa? Na leo ulimwenguni kumekuwa na mtafaruku mkubwa sana ambao wala sio wa dharura, kutokamana namna watu wanavyofahamu madhahib haya manne. Nayo ni madhahib ya Ahli Sunna wal Jamaa katika fiqh. Na hawa maimamu wane hawakukhtalifiana katika usuli, wamekhtalifiana katika furu. Yani kuna vitu tunavyoita shina, yale mashina ya fiqh au mashina ya mambo, wote wameungana na wako sawa na wameafikiana, lakini wamekuja kuikhtalifiana katika matawi. Wakati watu wanapopata masala wakakosa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, wakakosa katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad, wakawa wenyewe wanakisia kwa makisio yao na kujitahidi kwa jitihada zao. Hapa ndipo panapotokea ikhtilaf, na hapa ndipo palipofanya mpaka kukawa kuna madhhab, huyu akaenda hivi, huyu akaenda hivi, yule akaenda vile. Ndio sosi ya kupatikana hizi njia ambazo tutazizungumza katika madhahibul arbaa, ikhtilafuhum fil furu'.
Kukhtalifiana kwao katika matawi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikufa katika mwaka wa 10 Hijria, mfungo 6 tarehe 12 kama ilivyokuwa maarufu, na aliiacha dini ikipelekwa na kufundishwa na kuenezwa na wanafunzi wake ambao ni maswahaba, na maswahaba nao walikuwa na wanafunzi wao katika tabi'in, na tabi'in nao wakawa na wanafunzi wao katika tabi'i tabi'in. Sahaba ni kila mtu aliyemwona Mtume na akamwamini bwana Mtume. Ndio maana hatusemi Abu Jahal ni sahaba, hatusemi Abu Lahab ni sahaba, kwa sababu alimuona Mtume lakini hakumwamini. Kwa hiyo kullu man raa an-nabi raa nabiyan wa saddaqahu wa amana bihi amana birisalatihi. Itlaq ya mtu sahabiyu ndio inakuja hapo. Na tabi'i ni wale waliokuja wakawaona masahaba. Tabi'i ni yule aliyefuata kawafuata masahaba waliomfuata Mtume, ndio anaitwa tabi'i. Na hawa maimamu wanne ambao tutakuja kuwazungumza wote, mmoja peke yake ndio alikuwa katika tabi'i, wengine walikuwa katika tabi'i tabi'in wa halumma jarra. Na tabi'i tunasema ni mtu ambaye amefanikiwa katika uhai wake na Uislamu wake kumuona sahaba wa Mtume. Kwa hiyo imam ambaye tutaanza naye darsa yetu ya historia za maimamu wanne ni al-Imam Abu Hanifa An-Nu'man ibn Thabit, ambaye yeye ndo alowahi kumuona sahaba mmoja tu katika masahaba wa Bwana Mtume katika uhai wake. Alimuona Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu. Unajua Malik ni katika masahaba waliopewa umri mrefu zaidi ya miaka 100. Aliombewa dua hasa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ndio maana wanachuoni wanasema ukitumikia watu mara nyingi unakuwa na umri mrefu, sababu Malik ibn Anas alikuwa akimtumikia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ukiwa khadimu wa kutumikia watu unapata umri mrefu. Kwa hiyo jitume uwatumikie watu upate kuishi sana, lakini usiwe mwizi wala usiwe khaini. Kuwa kama Anas ibn Malik alivyokuwa akiishi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na katika hawa masahaba wa Mtume wapo sasa waliotumwa na makhalifa kwenda kueneza dini na kuwafundisha watu dini katika amsar na miji iliyokuwa mbali na Haramain, Makka wal Madina. Mmoja katika hao waliotumwa alikuwa Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud katumwa na Umar kwenda zake Kufa. Kufa ni mji wa mmoja katika miji ya Iraq, Al-Kufa. Huko kuna historia kubwa sana, na huko ndiko kulikomuibua mgeni wetu wa halaka hii Al-Imam Abu Hanifa An-Nu'man ibn Thabit. Na huyu Abdullah ibn Mas'ud ni katika waalimu wa waalimu zake Al-Imam Abu Hanifa. Kwa hiyo tunazungumza hizi historia, vijana talabatul ilm Waislamu wapate kujua walikotoka, wapate kujua hero wao, nujumu wao, superstar wa kwao, kwa sababu tusipowaambia superstars wao, abakira wao, wao watatafuta masuperstar wengine wanaotangazwa katika ulimwengu. Na ndio maana sisi tunakuwa tuna tatizo moja kubwa sana. Waislamu tunalaumu sana vijana. Afai bwana kijana ukahifadhi timu yote ya mpira ya Manchester na kocha wao na mishahara wanayolipwa na historia ya vikombe walivyochukua. Sasa unataka ahifadhi nini? Hata masahaba 10 basi hawajui ashara al-mubashirina bil janna. Umemfundisha? Anamjua Messi ni ndo superstar, Anataka amjue nani? Amjue Abdullah ibn Mas'ud. Umemfundisha? Kwa sababu mtu kama hukumpa hili atatafuta alternative, atatafuta badala. Sasa vijana wetu hawa wanasema ulama nafs au ilmu alijtima, zujajatu ma lam yamlaha shay'un malaaha alhawa, glasi isipojaa kitu itajaa upepo. Sisi tuna harakati gani za kuwafahamisha vijana wetu mbadala wa hawa superstar waliojaa katika vichwa vyao, katika nyoyo zao? Tuna mikakati gani wa kuwaambia kamateni hiki, msikamate hicho? Hii ni kazi yetu sote, wazee, walimu, mashekhe, awam minan nas, tuwaambie vijana wetu kwamba mnakoelekea siku hakuna faida yoyote huko, ulimwengu wenu huu hapa. Hawa ndio abaqira wenu, aima wenu, a'lam, bendera zenu hizi, watu wenu wa kuwashika ni hawa. Alimamu Abu Hanifa jina lake akiitwa Nu'man ibn Thabit ibn Nu'man ibn Marzaban. Alizaliwa mwaka wa 80 Hijria. Utakuta mwaka wa 80 ndio karne ile ile aliyoishi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alikufa mwaka 150 Hijria. Tunazungumzia mwaka huu ambao leo ni 1440. Ikamate historia yake vizuri upate kumjua vizuri mwanzo wake al-Imam Abu Hanifa Nu'man ibn Thabit. Mwaka wa 80 Hijria ameziona dola mbili kuu, asaraha ad-dawlatain, aliziishi dola mbili kuu. Dola ya kwanza Daulatul Amawiya, dola ya pili Daulatul Abbasiya. Kwa hiyo mwisho mwisho wa dola ya Amawiyin Aba Hanifa ameiona na ameishi nao. Mwanzo mwanzo wa dola ya Abbasiya Aba Hanifa ameishi. Kwa hizo dola mbili zote hizi Abu Hanifa aliishi nazo, na katika maisha yao ya mwanzo mwanzo huko kumetokea mambo mengi sana. Kama tulivyosema, baada ya mtume kufa, wapo waliortadi, wapo walioanza kubadilisha badilisha mambo, kulichipuka baadhi ya vitu ambavyo havikuwepo wakati wa bwana mtume, kukatoka makundi, makundi yakaitwa Khawarij, mengine yakaitwa Mu'tazila, makundi makundi yakawa yanachipuka, na mpaka leo kunatokea makundi makundi. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana yalitokea. Kwa hiyo kipindi kile ambacho akina Abi Hanifa wakiishi, makundi ya Khawarij na Mu'tazila ndiyo yalikuwa yamechukua nafasi kubwa sana. Khawarij ni akina nani? Khawarij unasun kharaju ala Ali ibn Abi Talib wa Muawiyah ibn Abi Sufyan. Katika historia tuliwahi kuzungumzia maisha ya Ali ibn Abi Talib, kukaja kukatokea mitihani kati ya Muawiya ibn Abi Sufyan na Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhum, ikafikia pahala ikawa ile tahkimu, tuhukumie kitabu cha Mwenyezi Mungu juu ya haya masala. Kuna watu wakakataa tahkimu, watu wakafanya maandamano, wakawatokea Muawiya na Ali ibn Abi. Hawa watu ndio wakaitwa Khawarij, na watu walikuwa hatari, wanakukufurisha, wanakuua, wanakukufurisha, wanakuua, na ndio waliosababisha maafa makubwa sana. Walikuwa wakiingia pahali wanaua tu Waislamu wenzao kwa lengo kwamba hawako na wao sawa katika itikadi moja. Na fikra kama hizi mpaka leo bado zipo. Huyu anatukhalifu katika haya, sisi na yeye tuna itikadi hii. Na Mu'tazila, Mu'tazila ilianzia wapi? Fikra ya itizal, alikuwepo kijana mmoja akiitwa nani? Wasil ibn Ata. Wasil ibn Ata mwalimu wake alikuwa Hasanul Basri. Hasanul Basri ni katika kibaru tabi'in, wale tabi'in wakubwa, sio sahaba, lakini watu waliowaona masahaba. Kwa hiyo alikuwa na mwanafunzi akiitwa Wasil ibn Ata. Siku miongoni mwa siku kukawa kuna suala likajitokeza katika kikao cha halaka Darsa ya Hasanul Basri, kuna mtu akauliza, murtakibul kabira, mtu mwenye kufanya madhambi makubwa yale, anaiba, amezini, yani mijidhambi mikubwa ile, ni kafir au atabakia bado ni Muislamu? Hasanul Basri akasema mwenye kufanya madhambi makubwa Muislamu, anayefanya madhambi makubwa sio kafir, ni asi, ni mtu aliyemuasi Mola wake, na mambo yake tunamwacha kwa Allah. Akipenda Mwenyezi Mungu atamuadhibu, akipenda atamsamehe, na akirudi kwa Mungu ilivyo atasamehewa madhambi yake. Yani itikadi yetu Ahli Sunna wal Jamaa, murtakibul kabira sio kafir, ni asi, na siku ya Kiyama Mungu atamhukumu mwenyewe anavyotaka. Na pia wanaamini Ahli Sunna wal Jamaa kwamba pia kuna shafaa, kuombewa na Mtume. Wale wenye madhambi makubwa waliokuwa na makosa pia wamethibitiwa kuingia kwenda moto, wataombewa. Hizo zote ni katika itikadi zetu. Sasa Wasil akampinga mwalimu wake, akamwambia la, murtakibul kabira sio Muislamu wala sio kafiri, huwa baina almanzilataini, manzilati alkufri wa manzilati alimani, yuko katika manzila mawili, yuko baina baina, yani hayuko huku wala hayuko huku. Wasil akamwambia anayefanya maasi makubwa, anayechuma madhambi makubwa amekuwa baina ya manzila mbili, na kesho atakuwa milele motoni, hatoki, si Muislamu wala si kafiri. Hasanul Basri akamwambia i'tazilna Wasil, tuepuke ewe Wasil. Au akachukua kundi la watu akaweka darsa yake katika msikiti ambao mwalimu wake darsa yake, akawa na watu wake anawasomesha fikra zake. Hasanul Basri akasema i'tazalana Wasil, Wasil ametuepuka. Ndo kuanzia hapa kukawa kuna kundi la watu wanaoitwa nani? Mu'tazila, yani watu waliojiengua, waliojivua katika fikra hizi au itikadi hii, wakawa na itikadi nyingineyo. Sijui kama tunafahamiana. Kwa hiyo haya makundi ya Mu'tazila na Khawarij, na kulikuwa wakati huo mambo ya maneno, yani ilmu al-kalam, falsafa zile ndizo sayyidul mawqif katika historia, zilikuwa ndizo zinapiga kweli kweli wakati huo, na ndio habari za mjini. Ulamaul kalam walikuwa wengi, akili ikitumika zaidi. Hayo ndo mazingira yaliyokuja ya kumkuta imamu wetu Imam Abi Hanifa, ambaye naye alikuwa bingwa aliyebobea katika ilmu al-kalam na mijadala na falsafa. Tutakuja kuona huko mbele namna gani alibadilika kutoka katika hali hii kwenda katika hali nyingine. Kwa hiyo nataka nitoe sira dhatia kwanza ya al-Imam Abi Hanifa kabla hatujenda mbali. Kwa hiyo tumesema jina lake Nu'man. Hii Abu Hanifa ni kunya au sana watu wanatumia babake fulani, sio jina lake, ni inaweza kuwa laqab au kunya. Nu'man baba yake Thabit ibn Nu'man. Jina la mwisho la Abu Hanifa Al-Marzaban. Al-Marzaban ni jina la Kifursi, ni jina la Kifursi, sio jina la Kiarabu. Kwa hiyo inabainika kwamba huyu ni mwanachuoni ambaye hakutoka sasa katika makabila ya Kiarabu, kwa sababu Mtume alikuwa ni Mwarabu na wengi waliomzunguka Mtume alikuwa Waarabu. Wale shuubiyina, watu ambao si Waarabu, walikuwa ni wachache sana wakati wa enzi ya Mtume, akina Salman al-Farisi, akina Bilal ibn Rabah al-Habashi, na wote namna walivyokuwa wakiishi na wenzao, utakuta kwamba Uislamu ulipiga marufuku mambo ya kubaguana, na ilikuwa ikitokea kubaguana kikabila, kirangi, kingozi, kimanzila, Mtume alikuwa mkali sana. Na hili ndilo alilofundisha Bwana Mtume Muhammad kwamba watu wasibaguane.
Katika na kuchipuka au kutokezea watu waliokuwa sio Waarabu wakawa wana elimu kubwa sana, ni ishara kwamba walipata nafasi na walikuwa wanaheshimika na walikuwa nao vile vile wana nyenzo za kupata ahaliya ya kufikia katika manzila makubwa, na hii ni samha ya Uislamu tunaoiona. Kwa hiyo Marzabani ni watu kutoka Kabul huko Afghanistan kwa Mataliban. Kwa hiyo babu yake Abu Hanifa asili yake ni huko, lakini mwenyewe hakuzaliwa Afghanistan na Kabul, amezaliwa wapi? Iraq, Kufa, mwaka wa 80 Hijria. Muarikhin, watu wa historia, wanataja baadhi ya mashahid au waqi zilizotokea kabla ya kuzaliwa Abu Hanifa. Anasema siku moja baba yake Abu Hanifa alikuwa anatembea katika mabustani ya mji wake. Njiani ghafla akaokota tufah, apple, na njaa inampiga, akatafuna akawa anakula. Kama vile unavyopita katika mashamba ya watu, miembe ya watu, ukakuta matunda yamedondoka, we ukaokota ukawa unakula. Mara fikra zikamtoka, mbona mimi nimeokota tu ninakula, sijui mali ni ya nani, nimefanya kosa bila shaka. Lakini nikishatafuna nusu yake, akaangaza kushoto na kulia, kumuona mwenye bustani, akamwona mtu pembeni kule, akamfuata, akamwambia, bwana, laqad akaltu tufahatan nisfaha, nimekula nusu ya tufaha, lakini tadhakartu annani lastu malikan lihadha albustan, mimi nimekumbuka kwamba hili bustani sio langu, nimekumbuka kwamba nimefanya kosa, kwa nimekuja kwako kama mwenye bustani hili kuja kukuomba radhi, ukinisamehe niendelee kula kwa kunipa idhini ya kuendelea. Sasa hii itakuwa amri imetoka kwako, au nisamehe niachane na hii, kwa sababu hili unaona ni dogo, lakini mbele ya Mungu ni kubwa, kwa sababu mimi si mwenyewe, hii itakuwa nimekula haki isiyokuwa yangu. Yule bwana akamwambia, kwa bahati mbaya na mimi pia sio mwenye bustani, mimi ni mlinzi wa hii bustani, lakini taala mai ila sahibi albustani, kwa sababu nimekuona ni mtu wari, unaogopa, njoo nikupeleke kwa mwenyewe, utapatana naye huko. Akamchukua akampeleka kwa mwenye bustani. Mwenye bustani namuona askari wake amemleta mgeni, kuna nini? Akamwambia huyu bwana ana haja na wewe. Akamwambia he, akamwambia nimeokota matunda haya katika bustani yako, lakini bila ya kuwaza nikatafuna nikala, nikakumbuka kwamba mimi si mwenyewe, kwa hiyo nimekuja kuomba radhi kwa kula nusu yake, na unipe ruksa niendelee kula au unikataze basi niachane naye. Akamwambia siwezi kukusamehe. Unaona vitu tu unakula tu, nakupa nani amri? Siwezi kukusamehe. Sasa ndo nimejichongea. Maana wewe unaangalia mtu amekuja kwa roho safi kabisa, amefahamu makosa yake kiilivyo, huyu ni mtu mwema, unamsamehe. Lakini yule bwana ndo kamwekea, anamwambia bwana, siwezi kukusamehe, umekula matunda yangu bila ruhusa. Akamwambia bwana, nakuomba kwa hisani yako nisamehe, kwa sababu siku ya Kiyama Allah anasema man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Ukifanya jambo moja dogo tu jema kama sisimizi uzito wake au changarawe utaikuta, sikwambii nusu ya tofaha nzima. Yule bwana akamwambia, hapa bwana, tutajua na huko mbele ya Mungu, sikubali mimi kukula mali yangu. Mwisho alipomwona huyu amedhalilika sana, akamwambia basi, afu anka bishart, nitakupa msamaha, nitakusamehe, lakini kwa sharti. Uko tayari? Akamwambia niko tayari, nipe sharti yoyote nitakubali. Akamwambia sharti ni kuozeshe binti yangu. Sharti gharibu, naye binti yangu nikuozeshe. Bila shaka itakuja katika fikra du, pengine wale wari waliokaa sana majumbani. Unajua kuna mwari ana mpaka miaka 50 hajapata mume, na katika zama hizi inatokea sana. Na katika alama za Kiyama Mtume anasema an yaqilla ar-rijalu Watakthura nisa, wanaume kuwa wachache na wanawake kuwa wengi. Hatta yakuna li 50 mraa qayimun wahid, mpaka itafika pahali wanawake 50 kwa mwanamume mmoja, ratio yake. Utaingia pahali ukizunguka kushoto wanawake, kulia wanawake, mbele yako wanawake, huoni hata mwanamume mwenzako, unajikuta wewe na kundi la wanawake ndio msimamizi wao. Mpaka wanauliza wanaume wako wapi? Kwa sababu wanaume ni watu wa kupotea vitani, kazi ngumu, maajali, wanapungua tu, wanapungua tu. Na kuna wengine hao hao wanaume wameingia katika safu ya wanawake na wao pia wanataka kuolewa. Kwa sababu wenyewe tunapungua, alafu bado wao wanatupunguza zaidi. Hamjasikia habari hizo? Anajiregeza na yeye anataka kuwa mwanamke. Wenyewe ni wachache, alafu tunapunguzwa. Wanawake wenyewe wengi, alafu na wanaume nao yandhamuna ilaihim, wanajiunga huko katika chama chao. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu ni alama za Kiyama. Kwa ajili hiyo basi, yule bwana akaona hapa lazima kuna jambo. Yule bwana lazima kuna jambo, mtoto wake ana nini mpaka ananirembea mimi? Ndio chukua. Maadamu unataka kusamehewa, nimekubali. Akamwambia sawa, harusi leo leo. Mi sina kitu, sijajiandaa, sina pahali pa kumweka. Akamwambia hayo yote mimi nitakuandalia, lakini umuoe tu huyu binti. Jamaa akishanyong'onyea, unaona sasa mimi lazima kuna bomu mbele yangu linanisubiri. Akamwambia sasa nimeshapanga mauidi ya kwenda kufanya qirani na kukuozesha wakati fulani. Kafika ule wakati, jamaa akaja zake, akamwambia haya, tayari ushafungisha ndoa, lakini kuna jambo nataka nikwambie. Baba mkwe huyo anambia, innal arusata amya, huyo bi harusi huyo ni kipofu, haoni. Ndio ile yale nilikuwa nafikiria. Bakma yani bubu, hasemi. Qaidatun, kisha ni kiwete, la tataharak, hatembei. Samma, pamoja na yote hayo masikio yake ni kiziwi, hasikii. Ndio kiziwi, ni kipofu, ni bubu, ameparalyze. Ndio yale yale alikuwa nawaza. Kwa hiyo watu upate kujua kwamba unakwenda kwa mtu aina gani. Bwana akasema, maadamu nataka msamaha niokoke na adhabu, nimekubali, nimekubali, ndio nimekubali. Kaenda kaingia chumbani kwa mkewe, akasema assalamu alaikum, sunna. Anajua mkewe hasikii wala hamuoni, lakini ile salamu anaitoa baraka ishuke siku ile, ingie katika nyumba yake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anamuona binti mzuri mrembo, ananyanyuka, anampokea mumewe, anasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ah, mume wangu karibu karibu. Ah, ngoja, limadha yakdhibu alayya abuk, mbona babako ananidanganya? Kwanza amesema usikii, umesikia salamu, umesema husemi, umeniamkia, umerudisha, umesema ni kiwete, umenyanyuka, umenifuata, kila kitu alichokisema cha uongo. Asema la wallahi ma kadhaba alaika abi, baba hakukudanganya, amesema ukweli. Bakmaun la atakallamu illa ma yurdhi llah, sammaun la asmau illa ma yurdhi llah, qaidatun la ataharaku illa ma yughdhibu llah, mimi sioni isipokuwa kile ambacho Mwenyezi Mungu anakifurahia, anakipenda. Sisikii mambo ya upuzi yasiyoyapenda Allah, wala siendi kwa miguu yangu hii katika analolikasirikia Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana amekwambia mi ni kiwete, ni kipofu, kiziwi, ni bubu, mambo maovu maovu mimi si, yaani ni mke bora kabisa. Mungu awaruzuku vijana wetu wake aina hiyo.
Upate mke kipofu, kiziwi, yaani kwa staili hii, sio kwa ile, kwa staili hiyo ambayo Waswahili hata wanasema, wazee zamani walikuwa wakisema, na wazee walikuwa wanajua hizi historia. Kwa Mungu akupe mke bubu, Mungu akupe mke kiziwi, kipofu. Yani hizi ni majazi, yani la tasma'u illa ma yuhibbuhu Allahu wa yarda, hasikii isipokuwa yale anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuridhika nayo. Basi anasema huyu baba na huyu mama ndo wazazi wa Imam Abu Hanifa Nu'man ibn Thabit. Angalia alivyotoka. Kwa hiyo miongoni mwa mambo muhimu sana, Saidna Umar anasema an yantaqiya ar-rajulu umma tiflihi au umma ibnihi, ni mtu amtafutie mtoto wake mama bora. Nalo hilo ni jambo muhimu sana ukitaka kuoa kijana, sio tu mmekutana kwenye Facebook au katika mitandao tu au katika madisko huko au katika matarabu huko, unasema huyu ndo mke wa maisha yangu. Angalia mke bora ambaye atakutengezea watoto wazuri, atakulelea watoto wazuri. Na hawa maimamu wetu tunaowazungumza hawa, utakuta dauri kubwa kabisa. Wengine walikuwa mayatima, mayatima bwana. Imam Shafi mama yake mumewe kafa, hata Imam Shafi hajazaliwa. Katika riwaya nyingine kazaliwa mdogo miaka miwili mitatu, babake kafa. Kwa hiyo mlezi mkubwa hapo alikuwa nani? Alikuwa mama. Mama katuletea imamu mkubwa. Mama zetu wanafanya nini? Anampaziwa mtoto, lala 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 mwanangu, na lala na mimi nataka kwenda na shughuli zangu. Hatimaye mtoto analala maisha yake yote, kalala tu. Lakini hawa mamama hawa walikuwa wanajua wanachokifanya, wamewalea. Anas ibn Malik tutamzungumza pia, mama yuko nyuma yake, alikuwa anamvisha nguo za kishekhe akiwa mdogo, anamwambia nenda kwa shekh fulani, taallam min adabihi qabla ilmihi, jifundishe adabu yake kabla elimu yake, chukua adabu zake kwanza kabla elimu. Anamvalisha nguo mapema, anamwambia ne mama huyo Imam Shafi mama, Imam Malik mama, na wengine. Niliona mama. Leo sisi watoto wake wana baba wana mama na wamepotoka katika malezi. Tuna kazi kubwa. Anasema kana labasan kathira al-itr wasiman wari'an fatinan. Yazid ibn Harun anasema ma raaitu afdala wala aqala wala awra min Abi Hanifa, sijaonapo mtu, Yazid ibn, sijaonapo mtu aqal, mwenye akili, afdal, aliyekuwa bora, aura, aliyekuwa mcha Mungu, min Abi Hanifata, kuliko Abu Hanifa. Alikuwa labasa. Labasa ni mvaaji nguo mzuri. Vijana hapa mnataka muangalie vizuri, hasa wale wanaojishughulisha na mambo ya dawa na mashekhe na waalimu. Labasan, alikuwa anavaa vizuri. Zuhudi ya hakika itoke moyoni mwa mtu, sio nguo zako unasema ukivaa hivi ndo unamcha Mungu, ukivaa matambara matambara unasema mcha Mungu. Angalia wa maimamu wa alamu wakubwa, anasema labasan, mvaaji, bahiyu tal'a. Akitokezea hayo unaona mtu, kuna baadhi ya watu wakionekana tu unamkumbuka Allah neema yake, eh? Kuna baadhi ya watu ukiwaona unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, maana umeona neema kubwa, masha Allah, kwa tabia zake na akhlaq zake na mandhari yake. Abdullah ibn al-Mubarak alikuwa ni mwanachuoni ambaye katika asri hizo za akina Imam Abi Hanifa. Siku moja Harun Rashid, Harun ni mtawala, anapita na maukibi yake. Unajua viongozi wanapopita na msafara wao, hata viongozi wa leo ving'ora na nini na nini, ghasia zile, utakuta Watu wanafuata au nini, dunia yote inasimama. Na wakati huo ilikuwa hivyo hivyo, lakini Harun Rashid na farasi wao na maukibi yao wafalme. Harun Rashid anapita, baada ya muda mchache pale pale akapita Abdullah ibn Mubarak. Basi wale watu walikuwa wanashangilia au na kutizama msafara wa mfalme wote wakaondoka, wakaja kushangilia msafara wa Abdullah ibn Mubarak, mpaka Harun Rashid akashtuka, kuna wafalme wawili katika nchi hii. Sasa watu wameacha msafara wake, wote wameshughulika na msafara wa Abdullah ibn Mubarak. Akauliza, kuna nini huko? Akamwambia msafara wa Abdullah ibn Mubarak anaenda zake katika thughuri zile za kuipigania dini ya Allah. Wakati huo wanachuoni wanapopita tu watu wote wanazungusha shingo zao, wanashughulika nao. Nasema hadha huwa almulku alhaqiqi, huu ndio ufalme wa kweli, sio huu ufalme wangu mimi. Harun Rashid, ufalme wangu mimi, askari, wanajeshi, ndo lazima wao wanisimamie. Lakini huyu hana jeshi hata mmoja, hana askari hata mmoja. Watu wenyewe roho zao zimemili kwa mapenzi. Nasema hadha mulkun haqiqi, huu ndo ufalme wa kweli. Sasa kuna baadhi ya watu hivyo wanavutia maimamu wanne. Kathiru al-atf, alikuwa mwingi wa uturi. Bahiyu tal'a, anasema kana yushammu rihuhu qabla an yatlua, ulikuwa unasikia harufu yake kabla ya mwenye hajatokezea. Unasikia harufu nzuri kabla mwenyewe huyo Imam Abi Hanifa huyo anakuja mwenyewe hajatokeza, ukitamaka ndiye mimi na wewe tunanukia nini? Sasa tunapokuja msikitini, na inasemekana Imam Abi Hanifa akiingia zake katika ibada anachagua zile nguo zilizokuwa nzuri kama siku ya Idi ile, anachana ndevu zake, nywele zake, anajitia uturi. Hiyo ni qiyamu laili, ukumbuke, sio kwenda msikitini, ni usiku. Na qiyamu laili zenyewe zilizomfanya akawa mtu wa ibada Imam Abi Hanifa kupindukia. Alikuwa anapita siku moja, watu wakawa wanaanza kumsema, huyo mnamuona huyo Abu Hanifa, huyo ngamia wa usiku, bwana huyo anasali usiku, huyo bwana huyo anafanya ibada kweli kweli. Na alikuwa hafanyi ibada hizo kabisa, yaani ilikuwa ibada za kawaida tu. Asema do, kumbe watu hivi ndivyo wanavyoniongelea, na wanavyoniongelea wala sivyo nilivyo. La, naswali usiku kweli kweli. Kumbe hata apige hata rakaa zozote, swali zake faradhi zake, basi anajilalia. Anasema kuanzia leo nitafanya vile watu wanavyonidhania, silali. Ndio ukisoma historia ya Imam Abi Hanifa, aliwahi kusali sala ya asubuhi kwa udhu wa sala ya Isha kwa muda wa miaka 40. Sasa tukizungumzia watu wa aina hii tunaona kama hizi ni drama, hizi ni tamthilia hizi. Hakuna drama. Usione hawa watu walikuja tu madhhabi yao au kazi zao, hizi ni kazi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wenyewe walikuwa wanakuambia idha taarada nas, idha taarada qawli ma'a nassin min hadithi rasulillah fadribu biqawli arda alhait, mkiona maneno yangu niliyoyasema yanapingana na hadithi za Mtume, chukueni maneno yangu yapigeni na ukuta, msishughulike kabisa na maneno yangu, kamateni maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Sasa usidhani hawa watu walikuja kuunda dini zao, walikuwa wanazichambua hadithi za Mtume, wanatuletea sisi chakula kilichokuwa kimeshaandaliwa kula, pia sisi tunashindwa. Kana labasan, alikuwa mvaaji, kathiru taatur, uturi akijitia mara kwa mara. Kisha anasema laisa bitawil wa laisa biqasir, bilqasir, hakuwa mrefu wala hakuwa mfupi.
Alikuwa baina baina. Wakana musian, alikuwa ni mtu musara alhal, alikuwa mtu tajiri Imam Abi Hanifa, na hii ni tofauti yake kubwa na wengine waliokuja, tajiri wa kikweli, kwa sababu alikuwa businessman. Kana yabiu alkhaz alaqmisha athiyab, nguo yake ilikuwa ni kuuza nguo hasa hasa zile za sufi na hariri, na biashara hii wanawake ndo walikuwa wateja kwa wingi. Kazi yake ilikuwa yabiu thiyab, na alikuwa na duka kubwa pale Iraq katika mji wa Kufa, duka kubwa la nguo. Alikuwa na mshirika wake akiitwa Hafs ibn Abdurrahman. Hafs ibn Abdurrahman, mshirika wake katika biashara, akimtumatuma nini. Biashara hii ilimletea utajiri mkubwa Imam Abi Hanifa, akawa wala hataki chochote, na alikuwa hataki pewa ruzuku, maana wale maamiri wale makhalifa ilikuwa kazi wanawapa mali wanachuoni. Kuna fuko kubwa unaletewa shekhe fulani, mwanachuoni fulani kutoka kwa maamir. Imam Abi Hanifa alikuwa hapokei. Kwanza yeye mwenyewe alikuwa nazo hela, alafu alikuwa mfanya biashara. Hili duka hili ni markaz tijari kabir, yani ni mall kama leo tunavyosema shopping center ya Imam Abi Hanifa. Mwanachuoni huyo, imamu huyo, ameshughulika huyo, lakini anafanya biashara, kwamba asiwe anamilikiwa na mtu yoyote katika kazi yake ya dawa, kwa sababu ukimilikiwa, sababu wewe uko katika dawa, mwisho wa mwezi kuna mtu anakupa mshahara. Siku nyingine ukianza kumtolea dawa ikimgusagusa, naambia bwana, mshahara wako unaupunguza, au mwezi huu una mshahara. Unakuwa mtu ambaye umezuiwa zuiwa, yaani kufadhiliwa inabidi uende sambamba na ile manhaji ya mfadhili wako. Ukimkera kidogo inakuwa tabu. Imam Abi Hanifa alikuwa hachukui kitu chochote, na sio kwamba ni vibaya serikali kuwaruzuku hawa watu, ni vizuri, ni vizuri serikali waangalie mashehe, walimu wa madrasa wanaoisimamia dini, na ilikuwa inafanya. Hata Mtume swalla sallam alikuwa anafanya. Unasoma historia kwamba Mtume alikuwa anawapa watu wanyonge, anawapa watu ruzuku, anawapa watu hela, anawapa mifugo, ngamia, anawapa. Na Khulafa Rashidin hivyo hivyo, Umar ibn Abdul Aziz hivyo hivyo, dola hii ya Umawiya hivyo hivyo. Lakini alikuwa anakataa kwa sababu mwenyewe ana sababu zake. Kwanza mwenyewe anazo hela. Hili duka lilikuwa la sahaba. Sahaba huyu alikuwa akiitwa Amru al-Makhzumi, mwenye hili duka la Imam Abi Hanifa ambayo lilikuja kununuliwa na Abu Hanifa, duka hili kubwa pale Kufa. Amru al-Makhzumi alikufa mwaka 85, yani miaka 5 baada ya kuzaliwa Imam Abi Hanifa. Duka hili lilikuwa la kwake huyu sahaba huyu, kwa hiyo akalinunua Abu Hanifa, kando analiendesha. Sasa alianzaje huyu bwana kuwa mutaallim, akawa alim, mpaka akawa faqih, mpaka akawa mujtahid? Alipitia daraja zipi na mambo yepi? Kama tulivyosema, Abu Hanifa hakuanza elimu katika utoto wake kuchukua fiqhi kama maimamu wengine. Yeye ni mfanyi biashara, anauza vitambara. Siku moja akakutana na mwanachuoni akiitwa Ash-Sha'bi. Jina lake maarufu ni hili Sha'bi, lakini anaitwa Amir ibn Shurahbil Ash-Sha'bi. Jina lake Amir ibn Shurahbil Ash-Sha'bi. Akamkuta Abu Hanifa wakati huo ni kijana, akamtizama akamuuliza, aina takhtalifu ya fata, kijana we, huo unaenda kusoma wapi? Man shaykhuk, shekhe wako ni nani? Unasoma pahali wewe? Akamwambia, akhtalifu ila suq, mimi kazi yangu ni kwenda sokoni na kurudi, sina shekhe, sina mwalimu, naenda kwa wao, lakini sio maanake kama shughuli ambayo naifanya kwa wingi. Akamwambia, alaika bimujalasati alulama, na kuhusia Nenda kamtafute mwanachuoni ukae kwake usome. Fa inni ara fika dhakaan, naona mambo ya kheri katika uso wako, wewe utakuwa na mambo makubwa siku za mbeleni. Shabi ndiye aliyemwibua Imam Abi Hanifa. Unajua kuna watu wanaona mbali, ni firasa almu'min yara binurillah. Si kuna watu wanaibua watu vipaji. Kwa bwana yule mnenguaji, kipaji chake kiliibuliwa na mtu fulani. Mwanamuziki yule aliibuliwa mwenyewe, anaona fakhri, anasema aliyeniibua mimi kujua kwamba naweza nikaimba na naweza kupiga chombo, naweza kudance ni mtu fulani. Aliyemuibua mchezaji fulani ni bwana fulani. Nimevumbua kitu fulani kwa watu hao. Kwa hiyo aliyemvumbua na kumuibua Imam Abi Hanifa ni Shabi. Sasa wazee nyinyi mnatakiwa muangalie vizuri watoto wenu. Huyu kijana huyu anapenda sana kuswali, huyu atakuwa imamu wa huu msikiti. Muibue ibue, mshunge chunge, mpeleke peleke katika hayo mambo, atakuja kukulia vizuri. Na sisi mambo haya huwa hatuna. Wazungu haya mambo wanayo, wanawafanyia kazi. Ukimwona mtoto wake anapenda penda sana kucheza nini, sema huyu atakuwa footballer mzuri, anampeleka kwenye academy zile, anakulia kule, mara anakuja anakuwa star mkubwa. Ndio hao superstar ambao watoto wetu wanawaabudu leo. Watoto wetu wote sasa wanataka kuwa wachezaji mpira kwa sababu yao, wanavisoma vile vipaji vyao. Wanamsoma huyu bwana anapenda kuimba, huyu atakuwa mwanamuziki, anamchunga chunga mpaka anakuwa mwanamuziki. Huyu atakuja kuwa mwalimu, anampeleka peleka anakuwa mwalimu. Huyu atakuwa engineer, huyu kazi yake yeye kile ukimwona yuko busy. Vipaji vinaonekana kutokea mundhu nuumati asfali. Sisi watoto wetu tunawaona, lakini hatuwasaidii kufika katika yale malengo yao. Kama ni malengo mazuri, msaidie mtoto, mpeleke mpeleke afikie katika lile ambition zake anazotaka kufikia. Abu Hanifa akaambiwa, tafuta mwalimu usome. Kakaa na wenzake siku hiyo wanajadili, sasa nianze kusoma kitu gani, elimu gani nichukue? Niwe mwalimu wa madrasa, nisomeshe Qur'an, niwahifadhishe watoto, nisomeshe hadithi, niwe muhadith, kazi yangu kurawi hadithi kwa watu, au niwe mtu wa ilmu ya mashairi na lugha ya Kiarabu, kazi yangu kuwasifu wafalme, wanipe hela zao na wakininyima ni wabomu kwa mashairi yangu, au kazi yangu yani anafikiria kila elimu na ilikuwa maana anazichagua mwenyewe, yani anataka kuspecialize katika elimu gani, ndo akawa hodari katika hii ilmu al-kalam. Siku moja alienda kumtembelea Imam Malik ibn Anas. Kwa hiyo Malik ibn Anas walionana na Abu Hanifa, waliwahi kukutana. Mkubwa ni Abu Hanifa, lakini walikutana siku alipomzuru Abu Hanifa kumzuru Malik ibn Anas pale Madina, sababu Imam Malik, Imam Abu Hanifa kahiji hija 55. Hija ngapi? 55. Kwa hiyo alikuwa akienda Makka na Madina. Imam Malik yeye hakutoka nje ya Madina, yuko pale pale Madina ya mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akienda kumzuru. Wakati alipotoka katika kikao kilichowakutanisha, Malik akawaambia wanafunzi wake, mnamjua yule mtu? Wakasema la, hatumjui. Akasema huwa Malik, huwa Abu Hanifa. Law qala laka anna hadhihi sariya min dhahabin la tala'at kadhalik, yani la kharajat kadhalik. Huyu bwana aliotoka hapa, kama atakwambieni hiki kiguzo hiki cha msikiti hiki ni dhahabu tupu hii, atakupeni dalili mpaka mtaona kweli ni dhahabu tupu. Hivi ndivyo alivyokuwa. Mchanga huu wanaogusa hivi, kwambia huu mchanga huu, mnajua material hii ni dhahabu, msibishane naye. Kwa atakupeni hoja za kuonesha kwamba yeye ni dhahabu, mpate kujua maana ni mtu aina gani. Inasemekana, inasema Utitu jadalan, Mungu alinipa ulimi wa kuweza kujadili. Na kwa sababu wakati wa Mu'tazila hawa kwenda kukutana nao, alikuwa yeye anawatafuta hasa watu wa kujadiliana nao. Wapo watu aina hiyo, anakwenda zake Basra, anakaa huko siku nyingine miezi mitatu minne, mwaka mzima, anajadiliana na Mu'tazila fikra kwa fikra, na Khawarij fikra kwa fikra, na hakuna anayejadiliana naye isipokuwa anamwangusha. Alikuwa mwerevu sana. Ndio anasema Yazid ibn Harun, ma raaitu aqal. Siku moja kasikia yuko bwana mmoja anasema Uthman ibn Affan alikuwa Yahudi. Umesikia habari hizo? Uthman ibn Affan alikuwa Myahudi, sahaba wa Mtume. Imam Abi Hanifa akaona amtembelee huyu bwana kwenda kumsuta, lakini angalia hikma aliyotumia. Kabisha hodi, kaingia. Imam faqihi mkubwa, umekuja kwangu leo, alhamdulillah, nimetembelewa na mwanachuoni mkubwa. Anasema jitu khatiban, mimi nimekuja kuposa. Masha Allah, umekuja kuposa, umekuja kumposea nani? Akamwambia ahadi nasi, yuko bwana mmoja huko maarufun inda ahlihi bisharaf, ni mtu mwema mzuri kwa watu wake, anaonekana ni mtu sharifu, watu wanamtambua, nasaba yake nzuri, hafidhun lilquran. Lakini si hayo tu, kahifadhi Quran, bakaun qawamun sawamun sakhiyun, ni mtu mwenye mali nyingi, tena ni mtoaji, sio bakhili, usiku anasali. Yani akawa anaeleza zile sifa za alokuja kumposea. Yule bwana akamwambia, basi basi, usiendelee, baadhi tu ya hizo sifa ulizozitaja zinatosha huyu mtu kuozeshwa binti wa Amiri al-Mu'minin, kuoa katika royal family. Leo sifa zote hizo nataka binti yangu, kwa nini siuozeshe? Nimekukubali, mlete. Leo Hanifa akamwambia, lakini kuna ila moja huyu bwana anayo. Ila gani? Akamwambia innahu yahudi, huyu jamaa Myahudi huyu. Sasa hapo hapo basi, aturidu an uzawija ibnati bi yahudi? We imamu mzima, mtu wa Mungu, unataka nimwozeshe binti yangu Yahudi? Akamwambia sasa una wasiwasi gani? Mbona Mtume alifanya? Mtume alimwozesha binti yake Yahudi. Nani? Uthman ibn Affan. Si wewe unasema Myahudi? Kaozeshwa na Mtume binti, tena si mmoja, wawili. Baada ya kufa yule kaozeshwa mwingine. Sasa wewe unakataa nini? Yule bwana akajua, hapa nimekuja kusutwa. Angalia mwenyewe anajirudi. Hii ni hikma namna gani kualij, kusolve baadhi ya matatizo. Huendi kumtukana mtu, huendi kugombana naye, unamsomesha kivitendo. Hivi ndivyo alivyokuwa Imam Abi Hanifa. Siku moja yuko darasani na wanafunzi wake, mara wakaingia wale Khawarij na panga mkononi. Watu wakiona wanawakimbia, wanakatakata watu tu. Wao wameifahamu kivyao kabisa dini, sio unavyoifahamu wewe. Kila mtu kafiri. Kiingia msikitini, Imam Abi Hanifa na wanafunzi wake akamwambia, tulieni, tulieni. Watu wote wengine wanakimbia, wale hawakukimbia, na imamu wao kawazuia. Mkubwa wao makhawarij kafika pale akawauliza, man antum, nyinyi ni akina nani? Abu Hanifa akajibu akamwambia, nahnu almustajirun, sisi ni watu wenye kuomba amani. Ile mkubwa wao akawaita wale makhawarij wenzake, akamwambia wasomeni Qur'an, wasomeni Qur'an. Wakasoma Qur'an pale, akasema haya, nyanyukeni. Wakanyanyuka, akamwambia wapelekeni majumbani kwao. Wakawasindikiza na panga zao kila mmoja mpaka majumbani kwao. Siku ya pili watu wakamuuliza Imam Abi Hanifa, mbona hawa watu walikuheshimu kiasi hiki? Ulifanya nini wewe? Akasema wale watu wanafahamu kitabu cha Mungu na hadithi za Mtume, lakini kwa fikra zao. Nilipowaambia nahnu almustajirun, nimeikumbuka ile kauli yake Mwenyezi Mungu anasema, wa in ahadun minal mushrikina istajarak faajirhu hatta yasma kalam Allah.
Hakika miongoni mwa mushirikina mtu yoyote akija kwako ewe Muhammad akakuomba amani, mpe amani. Kwa hiyo hawa watu wanatuona sisi si Waislamu. Kwa hiyo kama sisi si Waislamu ni washirikina, tumewaomba wao amani. Wao si Waislamu, tumewaomba amani, ndio maana na wao wametupa amani. Na ile neno hata yasma kalam Allah, kisha wasomeeni Qur'an. Ndio maana wamekuja wametusomea Qur'ani ili tusikie maneno ya Mungu. Thumma ablighu ma'manahu, kisha wapeni hirasa, wapelekeni wawe katika amani kule walikotoka, wende salama. Dhalika biannahum qaumun la ya'lamun, kwa sababu hao ni watu wasiotambua. Kwa hiyo mimi nimesoma ile maksudi, wasije wakatudhuru, sio wanatuona sisi Waislamu kama nahnu almustajirun, tumetaka amani kwenu nyinyi mnaojiona ndio Waislamu wa pekee, basi sisi tupeni amani. Wale wakawapa amani. Simple mathematics. Hakuna kwamba bwana nyinyi mnajiona Waislamu sana nyie, wawe bure. Na njia za kutoka katika ujinga ule unazo. Hikma ndio iliyokosekana katika asri yetu sisi wakati huu wa leo. Allah anasema ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana. Unajua, unawezekana ukawa una point kwa yale unayoyazungumza, uko sahihi kabisa, uko sawa kabisa 100% katika yale ambayo unayadai, lakini approach zako unakosea, njia unazozitumia kuifikisha hiyo lengo lako na dawa yako unakosea. Na ndio wanaoyafanya wengi miongoni mwa watu wanaojinasibisha kwamba wao wanaipigania dini ya Mwenyezi Mungu, au ni watu maduat, au ni mashekhe, au ni ulama, wanapita njia ambazo sizo, wanakuja kuondosha umoja wa Waislamu, i'tisam, umoja ambao umeambiwa ni wajibu sisi Waislamu kuwa kitu kimoja, wa'tasimu bihablillahi jamia, msifarikiane. Watu wanakuja kutufarikisha sisi Waislamu kwa mambo ya sunna. Sasa unakuja wewe unaipigania sunna kwa kuondoa wajibu, hatimaye unawata watu vipande vipande, watu hawagombani, nyumba moja, baba na watoto wake hawapatani na familia zake, mtafaruku, kwa sababu tu unataka kusimamisha sunna, kwa sababu ya rajih wal marjuh, kwamba bora zaidi ni hivi, wakati watu wanafanya bora, wasema bora zaidi ni hivi, basi hizo bora zaidi zinakuja kuwatawanya watu, kuwaacha watu wanapigana vita, hawatambulikani. Tunakosea sana. Lazima tujifunze fiqhul awlawiyat, which one should come first, ni kipi ambacho kinatakiwa kiwe kije mbele, tutumie njia gani, approach ya methodology zipi katika hii dawa. Abu Hanifa huyo. Siku nyingine kaja bwana mmoja anaitwa Dhahaku Sharh. Huyu ni katika Mu'tazila, ni katika Khawarij. Huyu bwana akakutana na Abu Hanifa darasani kwake, akamwambia ya Aba Hanifa, tub ila Allah, e Abu Hanifa, tubu kwa Mola wako. Abu Hanifa akamuuliza, mimma, ni tubu kwa nini? Kuna jambo gani nimefanya baya? Akamwambia, liannaka jawazta tahkim, kwa sababu wewe umesema ile tahkimu inafaa. Si Khawariji wanasema haifai kufanya tahkimu ile, ndio maana wakaachana nao kwamba wamehukumiana katika masala fulani. So jawazta, wewe umehukumu, fatwa umetoa kwamba inafaa kuhukumiana katika mambo haya, kwa hiyo tubu. So Khawariji wao waliona hili ni dhambi kubwa, la hukma illa lillah, hakuna kuhukumiana, mwenye kuhukumu ni Allah tu subhanahu wa ta'ala, nyinyi mnahukumu nini? Kwa hiyo Abu Hanifa tubu. Abu Hanifa akamuuliza, atunadhiruni, utani challenge, tujadiliane, tupeane hoja kwa hoja? Yule bwana akamwambia naam. Dhahaku, tajadiliana.
Anasema man yahkum bainana idha ikhtalafna. Abu Hanifa anamuuliza, najua tutajadiliana lakini tutakwazana. Sasa nani atakayekuwa hakimu wetu tutakapokwazana mimi na wewe? Yule bwana akamwambia hakim man shit, mchague mwenyewe umpendaye. Abu Hanifa alikuwa yule bwana na wanafunzi wake, akamwambia huyu hapo katika watu wako, tukikhtalifiana yeye ndo atakuwa hakimu wetu. Laqad raditu bisahibik, mimi Abu Hanifa nimeridhia huyo mtu wako awe hakimu wetu. Fahal anta radin anhu, je wewe umeridhika naye? Yule bwana akafurahi, akasema ndio nimeridhika naye, ni mtu wake. Abu Hanifa akamwambia sasa ushafeli hapo, wewe ushajihusisha kuhukumiana kitu ambacho wewe unani tuhumu nacho mimi. Angalia kamzonga hapo hapo. Fatin, ile sur'atu badihia ya akili na chaji haraka haraka. Sasa kulikuwa na mtu jamaa mmoja anamchukia sana Abu Hanifa, akamsubiri mbele ya kiongozi wa nchi, akawapa habari watu wote, akamwambia alyauma aktulu Aba Hanifa, leo nakupeni habari nitamuua Abu Hanifa. Utamuuaje? Mtashuhudia. Wakati kiongozi wa nchi amekaa, yule bwana akatamka mbele ya watu, ya Aba Hanifa, inna amira almu'minin yaamuruna biqatli ashabi qatli unasi. Kuna wakati kiongozi anatuamrisha tuwaue watu, tuwakate vichwa watu. Abu Hanifa unasemaje? Tukubali kuwakata watu vichwa tuwaue? Mtego huo mbele ya kiongozi. Akisema waueni, hajui sababu. Mtu auawe tu bure bure, takuwa anajuzisha watu kuuawa bure bure. Akisema msisikilize, na kiongozi yupo, tusema huyu anawaamrisha watu wasisikilize amri zangu. Kwa hiyo yuko baina la marrain ahlahuma mur, huku na huku. Akamuuliza, ya hadha hal amiru lmuminin yaamuru bihaqqin am bilbatil? Akamuuliza swali, amir muminina anaamrisha haki au batil? Yule bwana akasema yaamuru bilhaq. Akasema nafidhi lhaq wala tasal anhu. Abu Hanifa akamwambia itekeleze haki wala usiulize maswali mengi. Watu kaambia mkoaje? Asema hadha arada an yarbutani, huwa alitaka kunifunga huyu, nikamfunga yeye. Alitaka kuniulisha bure hapa nionekane mimi na ugomvi na hawa watu. Na watu wa zamani au viongozi bwana, ishara tu anakukata kichwa. Yamemzonga, lakini nimemrushia yeye mpira huyo. Hivi ndivyo alivyokuwa. Kuna mengi ambayo tunayatarajia katika historia hizi, ni dondoo chache ambazo tumeingia nazo katika habari hii ya Imamu Abi Hanifa na Nu'man ibn Thabit. Njoni inshallah wiki ijayo tupate kuanza rasmi safari ya Imam Abi Hanifa mpaka kuja kuwa imam katika a'lam na ashabul madhahib al-arba. Mwenyezi Mungu atupe fadhila na baraka za ilmu za wema waliotangulia, na tuwe pamoja nao kesho pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu alayhi wasallam.